Kanyaga hilo eneo, kile kilichoandikwa ndio kilichoua maono ya Ibrahimu. Endelea. Mwambie mwenzako, una habari ya ardhi yako iliandikiwa vitu gani? Endelea.
Ndivyo utakavyopata kujua kwa kitabu cha tarehe ya kuwa mji huo ni mji mwasi
Mji mwasi.
wenye kuwadhuru wafalme na maliwali.
Unawadhuru watu wenye vyeo vikubwa ndani. Ukiwa na kitu kikubwa pale lazima wakuharibie. Ndio maana hata watu wengine wanauliza, nyinyi hiyo kanisa mnajenga hela mnatoleaga wapi? Kwa sababu ni mji mwasi, unadhuru watu wakubwa.
Amina. Amen.
Sema leo hawatadhuru maisha yangu. Kuna watu nyumba zenu leo hamlali kwa sababu hiyo ardhi ni mji mwasi.
Amina.
Mlikuja mkiwa wazuri kabisa kiroho, lakini vitu vimekufa. Tunaelewana sasa? Sihubiri kwa sababu mshuhudiaji yuko hapa, mheshimiwa. Mji nini? Mwasi. Imeisha?
Haijaisha. Na ya kuwa wenyeji wake wamefanya fitina katika mji huo zamani.
Wamefanya nini?
Fitina.
Unaweza hamia mtaa, fitina haziishi. Shida sio wewe, ni vile vimewekwa kwenye hayo maeneo na vimewekwa kuwa habari fulani. Angalia wale wote mliokuja na biashara kubwa sasa hivi ziko wapi? Mpe mkono mwenzi wangu, unaokoka sasa. Nikifundisha mambo haya watu wengine wanakasirika, wanasema hayo mahubiri sio yenyewe. Ni kwa sababu wenyewe nao ni wachanga, hawajui vitu gani vinawatesa.
Amina.
Mchungaji ukiingia tu mahali kama hapo una kipawa chako kinainuka, wanaanza kunyonga taratibu. Wakikukosa kosa tu kukuloga na kuletea kademu, ukipita nako umeua udugu.
Amina.
Hawajakaa sawa, unaweza kufarakanisha ndoa yako. Unakuta tayari umebaki huko single.
Amina.
Unarudi nyumbani mwanamke amekununia. Si unaona alikuwa anasema mnaninyanyasa na hela kwa nini? Baadaye unaweza kusema narudi nyumbani, sio yeye, ni mji mwasi. Lakini tarehe zimeandikwa na watu wanasoma nini kimewekwa hapo. Na ukisoma vizuri kwenye Mwanzo 26 mstari wa 12 pale mpaka 20, anasema Isaka alipoenda kwenye ule mji, alipolima akavuna 100, wenyeji wakaanza kumhusudu, wakamuonea wivu, wakasema wewe una nguvu kuliko sisi, toka kwetu. Sasa watu wanaweza sikwambie toka kimwili, wakaanza kushughulikia rohoni. Kwa hiyo kile unachokifanya unaanza kuhangaikia watu ambao vitu ambavyo haviwahusu. Nataka uchukue hiyo point. Usiwahi kusema tu shetani toka, pepo toka. No, lazima ujiulize nini kimewekwa hapa. Na leo hata kama mji wenu ni mwasi, tutabadilisha uanze kuwa upande wako. Maisha yatakaa sawa. Kwa hiyo mwanangu Julia, sikiliza nikwambie kitu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Baba hapa ni mtumishi wa Mungu. Hao wote ni watumishi, walikuja mpaka Jumanne walikuja. Jumatatu walikuja makubwa. Wamekuja watu wote kwa ajili ya hilo. Vile wanaposimama, hili ni kanisa. Sio taasisi ya Mfugale peke yake, no. Ni Calvary Assemblies of God, ni kanisa. Kwa hiyo tuna uhuru wa kusimama na wewe. Na Jumapili wewe mwenyewe ulisema nataka niongoze sala ya toba. Vile uliamua kumrudia Kristo, ndivyo ambavyo neema itasimama na wewe. Hakuna uchawi utashinda, hakuna uganga utaweza. Na kile walifanya kwenye ardhi yako, ile nyumba utaimalizia. Na nakumbuka nilisema kilichoharibu uchumi wa mumeo ni wewe. Nakumbuka niliongea. Wale mnakumbuka ile video mtaiona. Nilimwambia Jumapili, huyu mwanaume uchumi wake shida ni huyu, akifunguliwa huyu yule mwanaume atakaa sawa. Sasa kama huyu amekaa sawa, nataka hii nyumba ikawe ushuhuda kwenye anga la mji huu. Sawa. Tunapoteza vingi, milioni 30 sio ndogo, milioni 20 sio ndogo, milioni 40 unapoteza. Unafika sehemu unapoteza milioni 10. Mwisho wa siku hata ungekuwa wewe, yatosha kuwa na hasara. Mungu atarudisha faida yenu. Na nyinyi mliokuja naye, nitawapa ofa leo. Baraka hii haitakwenda kwenda bure kwenu. Kile ambacho mlishuhudia kwenye anga leo, hivi vitu vinapobebwa unaambiwa mtu alitapika, sio vitu vidogo. So wacha malango ya mji huu watu wakamuone Mungu zaidi. Kwa sababu hawa kuna wengine walichukua mpaka video ile vitu vya kwanza, wakamwambia mtumieni mchungaji, akasema hapa. Wakaenda kurusha kwenye video zao, wakasema kanisa letu ndio limefanya. Sasa jamani, mimi sifanyi kazi kwa mashindano. Ingekuwa hivyo ningeomba hata redio yote ije hapa. Au ningeomba hata watu wa TV njoo mrekodi kimetokea hiki. Lakini hatuko kwenye mashindano, hii ni kazi ya Mungu.
Amina.
Hatutaki kulombanisha, hatutaki kuleta magomvi na watu.
Amina.
Wacha mwili wa Kristo ujengwe na wacha pendo la Mungu liumbike kwetu. Yeyote hata hao anatuangalia yuko mbali, kupitia ushuhuda wa huyu mama kuna vitu vitatengenezeka. Kupitia maisha ya huyu mama.
Kuna vitu vingine wengine watafunguliwa zaidi. Sawa. Katika mguu wako huu wa kulia kuna kitu kilifanyika hapa kwenye huu mguu, na huu mguu ilikuwa ikifika sehemu kitu ambacho kiliwekwa kwenye huu mguu. Leo tutakapofungua, nyinyi mnaona shida iko huku, lakini tuna shida na huku. Nataka njia zake huyu dada kupitia kiungio hiki cha mguu hapa, atakapofunguka leo, spidi atakayokuwa nayo hawatakuwa wakufikie tena, kwa sababu walichota nyayo za udongo na walipochota wakafunga njia zake, lakini hizi njia zinaenda kuwekwa huru, hata kama waliweka baharini. Mwambie mwenzio, anga zinapishana. Zinafanya nini? Watu wanaweza chukua udongo ukaweka kwenye maji ukazama. Kila ukitaka kuinuka uwezi. Ukisoma Ezekiel 66 hapo utasoma baadaye kwa wakati wako. Anasema akachukua madongo, hizo ngome za ardhi wakaenda kuziweka kwenye maji, na wakachukua biashara zake wakazifungia, kwa maana huwezi kuinuka. Wewe unachukua hela ndio kugawia boda boda. Unaitisha watu njoni kunyweni pombe hapa, naambia nendeni. No. There are the spirit behind it.
Amina.
Kila jambo kuna roho nyuma yake.
Amina.
Usiwahi laumu mtu. So nataka hivi vitu leo tunapofisha hii mamlaka na huyu auone mkono wa Mungu. Inua tu mikono juu. Nyosheni tu mikono hapa mbele wanangu wote. Anapoenda kufunguliwa mguu huyu mama, huu mguu wa kulia, maana yake nazifungua njia zake na hatua zake zinapofunguliwa. Wale walichota hizi nyayo wakaenda kumfunga kwa miaka zaidi ya 15. Bwana amenituma asubuhi ya leo, hiyo madhabahu iliyofunga nyayo zako, ninafungua huo mguu wa kulia, ninafungua huo mguu wa kulia, ninafungua huo mguu wa kulia. Ninaona hiyo nguvu inaanza, hiyo nguvu inaanza, hiyo nguvu inaanza, hiyo nguvu inaanza. Kama nilivyoshika hii ardhi, ndivyo ardhi ya nyumbani kwake inafunguliwa. Ninaondoa, ninaondoa ule udongo ulioshikwa, ninaukomboa, ninaukomboa, nakomboa na njia zake na nyayo zake. Ninaona huo mguu yule chatu aliyeweka kufuatilia njia zako. Yes! Anakatika, inakatika, linakatika hilo agano, linakatika hilo agano. Namuona yule nyoka wa agano la kale kwenye Mwanzo 3 anaitwa nyoka, kwenye Ufunuo 12 anaitwa joka. Leo nakata kichwa chako na hatua zake huyu mama zinafunguliwa. Yes, achia, achia mguu huu, achia mguu huu, achia mguu huu. Ndio maana niliwaambia unaona mguu huu, lakini shida ni huku. Roho wa Bwana yuko hapa. Ninaiamuru hiyo madhabahu iliyofunga huu mguu iachie kidole gumba. Nyayo zako toka haraka kwenye miguu, toka, kimbia, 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 achia njia zake. Yes. Ninapofungua kidole gumba cha mguu huu, kuanzia leo, wewe nyoka wa agano la kale ulikuwa umefunga njia zake, leo zimefunguliwa kwa damu ya Yesu. Free Jesus mighty name. Haya, simama sasa. Huyu sasa ndio Julia mwenyewe.
Amina.
Haya, fanya hivi miguu. Fanya hivi. Tuambie unasikia nini kwenye mguu huu? Na? Kilikuwa kinauma. Kwa sababu njia zako zilifungwa kwa lango hili. Sawa. Weka mkono kifuani. Kile kilitesa nyumba ya baba yako hakitakutesa wewe. Ninaendea ile ardhi ya nyumba ya baba yako na ule mgogoro wa ile nyumba ya babako. Ninaona Bwana ananiambia anafungua yale mateso ya nyumba ya babako. Kuanzia leo hatima yako itafungwa tena. Uwe huru. Haya, nini tena? Fanya hivi kifua. Waambie unasikia nini? Kama bado sema bado hapo. Ah, naam. Ah, niangalieni mimi huku nyinyi wote wananchi mliokuja hapa, sogeni hapa. Sogea hapa. Wangapi wamefurahia hilo? Ah? Haya, leteni hivyo visu hapo. Maana naona mnaviogopa ogopa. Fungua hii. Yes. Bwana Yesu, huu uchawi na ilizi zilizofungwa kuanzia leo navunja hilo agano la mauti lilokuwa ndani ya nafsi ya Julia.
Na uchawi huu unauteketeza kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hautafanya kazi juu ya nafsi ya Oliver wala Julia wala familia yake, na katika nyumba hii nimeifungua kuanzia leo. Amen. Mheshimiwa mzee wa kanisa, sema anaga maneno mengi. Nenda pale kwa mama anointing, afuta anointing kwa nje afu uchome moto. Sawa eh? Tumeelewana? Mafuta tayari? Haya, mta anointing kabisa, umweke nani huko mzime kabisa kwa vyote. Havitafanya kazi tena.
Amina.
Naam. Eh? Amen.
Kijana wake salimia.
Yupi? Wote hapa mnaombewa, simwachi mtu. Sawa jamani? Kwa sababu ndio maana nimewaambia hii ofa ni ya kwenu. Kwa sababu nimeingilia kati, kazi sio yangu, ilikuwa ya katibu. So maana nyinyi wenyewe mmesema mnataka mnikabidhi hivi vitu. Sasa nimebidi nichukue hatua ili nifanye nilichotumwa. Mama yangu mguu wa kushoto huwa unasikia nini hapa?
Nasikia inauma.
Uwe huru, kama sio kweli unasema sio kweli.
Nasikia unauma.
Maana nimeambiwa nishughulikie vitu vinavyowaka moto mpaka hapa. Alafu nimeambiwa hii spidi nikutoe mpaka kwenye malango ya ardhi ya nyumba ya mamako. Kwa sababu mama aliwazaa nyinyi watoto wawili, lakini kuna kitu ambacho kilisababisha machozi kwake kwa ajili ya nyinyi watoto. Sogeni hapa wawili wote. Mungu ameniambia nishughulikie kilio cha kwenu. Roho Bwana yuko hapa. Kama mnalia lieni tu viishe, maana nimeambiwa nishughulikie. Si nimesema tuwape ofa. Mimi niko kwenye prophetic, niko kwenye kinabii zaidi. Mimi sitaki kuongea kwangu. Wacha ule uchawi unaotesa nyumba ya mamako na ulioingilia malango ya familia yenu na ukaharibu hatima ya mama yenu. Leo nawafungua nyie na nyumba ya mamako kwa mamlaka niliyopewa. Yes. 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 Watu hawa nawafungua leo. Familia yao, lile agano linalotesa hii familia halitakutesa tena wewe. Kwa damu ya Yesu. Uwe huru na uwe mzima kuanzia leo. Haya, kimbia, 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 kimbia. Haya, nenda haraka. Wewe agano la mauti, jipue kwa damu ya Yesu. Haya, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka. Toi, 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 toi. Huru kwa jina la Yesu. Uwe mzima mwanangu. Haya, inama. Inama. Shika tu magoti. Nyanyuka juu. Wewe shika kiuno chake. Kwa sababu naona kuna shida kwenye kiuno. Sio sawa? Naona shida ya kiuno hapa. Ha? Kwa sababu nimeambiwa nifungue kiuno sasa, na hii ndio imekukausha. Kwa sababu kwenye ndoto zake mara tatu anaota anakimbizana na nyoka. Na huyo nyoka mpaka leo hujamuua. Na leo nataka tumalizane naye. Sio, unaelewa ninachosema? Tumeelewana? Mimi unijui, mimi sikujui jina lako. Kama sio kweli unasema sio kweli mchungaji, maana hatutaki masuala ya utapeli. Si ndio sawa shirika? Sasa mchoma uchawi mwenzangu ndio umetuchomea na moshi kanisani. Hizo ni sifa sasa. Wewe nyoka wa agano la kale, vunjika kwenye mwili huu. Natangaza uzima na hatima ya mwanamke imefunguliwa. Hiki ndicho ambacho kilileta mafarakano hata kwenye ndoa yako. Umekuwa ukilia na jambo moja kuhusu ndoa, lakini msiba huo hautakuwepo tena. Mungu amekukumbuka. Inama tena. Anyuka, afanye hivi. Tafuta tu maumivu ya kiuno. Kama yapo sema bado yapo 3000. Uwe huru, yani usianze kusema sijui mchungaji hapa naamini amini. No. Sisi hatunaga ile kusema mwana atafanya baadaye. Mwambie mwenzio kama sio sasa basi sasa hivi. Mwanangu, inua mikono juu. Mwanangu, ninakufungua leo.
Miguu yako naifungua na hatua zako nazifungua. Kila nira iliyofungwa haya. Toka! Toka! Naona uchawi. Naona uchawi unaharibiwa, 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 unaharibiwa. Hicho kiti cha enzi cha kichawi kinapasuka kwa damu ya Yesu. Uwe huru kuanzia leo. Natangaza malango ya kuzimu hayana mamlaka juu yako. Fungu na uwe mzima. Niangalie mimi. Bado uisogeza hapo. Uchawi uliokaa humu ndani miaka mingi leo umeharibiwa kuanzia sasa. Nimevunja mpaka kwenye tumbo lako kuanzia sasa. Haya, toka tumboni, toka tumboni, toka tumboni, toka tumboni, toka tumboni, toka tumboni, toka tumboni. Haya, achia tumbo lake. Achia na kichwa chake kwa damu ya Yesu. Uwe mzima kuanzia leo. Ule uchawi umeisha. Na shika mikono ya ndugu yako hapo. Shika na mikono. Shika na mikono. Kile walishikizwa wakiwa watoto. Kwa ajili ya kula na ndoto kuna vitu walishikizwa, leo tunaviharibu. Havitafanya kazi tena na hilo agano linavunjika. Leo nawaunganisha kwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Hamtateswa na hiyo madhabahu ya kwenu. Amen. Niangalie mimi. Wewe niangalie mimi. Hata kama huwezi kuniangalia, tunajua bado mabinamu wapo. Uwe huru kuanzia sasa, na ufahamu wako nimeufungua, na hiyo madhabahu imekuachia. Macho yako nimeyatakasa, uanze kuona upya. Na niangalie mimi. Chapo haraka, funua macho yako. Nimesema niangalie mimi. Hii nyota ilikofichwa na ilikofungwa nimeifungua, na kipaji cha uso wako nimekifungua. Amen. Nenda pale. Haya, mchukueni hapo. Peleke huko. Fanyie usomi bwanawe na mikono yake. Hakuna kitu kiko salama. Ongea wewe. Sawa? Umeelewa? Kuna mambo yalifanyika kwa mikono na usoni. Sasa hayo mambo mengine mimi siwezi kuongea. Kwenye prophetic code mtaanza kunipiga mawe, mchungaji ameongea mambo yetu. Inua mikono mwanangu. Umesema unaitwa Shafiza? Hafiz. Hafiz. Hafiz? Ah, okay. Wacha Mungu akusaidie. Hafiz, naachilia neema mpya na baraka mpya juu yako. Yale mapepo yanayotesa familia yako, haya toka. Haya, nenda haraka. Nenda haraka. Nenda haraka. Choma. Choma. Timua. Haya, achia nafsi ya Hafiz. Haya, kwa hiyo. Chomoka haraka. Chomoka haraka. Chomoka haraka. Kwa damu ya Yesu. Iwe huru kuanzia leo. Malango ya kuzimu, achia nafsi ya kijana. Chochote ulifungwa nacho, Hafiz na kuweka huru. Toka kwa jina Yesu. Na huyu mtoto kwa haya madudu amekuwa kisirani sana kwako. Yaani mtoto ambaye anaweza kainuka na hasira zisizokuwa na sababu. Yaani akipaniki akisema nimeamua hili, ambadilishi. Sasa Mungu ananiambia anafungua kwa sababu kichwani kuna vitu vilikuwa vinakaa. Na kuna wakati alikuwa akilalamika kichwa. Lakini hayo maumivu ya kichwa ni kwa sababu kuna madudu alipandiwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo yanaisha. Leo yanaisha. Hafiz na kuweka huru kuanzia leo. Ninaondoa ule uchawi uliowekwa ndani yako. Kwenye macho. Kwenye macho. Kwenye macho. Fungua macho yake. Mwache, mwache, mweke chini, mweke chini, mweke chini. Kuna vitu vilifungwa kwenye sura yake. Nataka uso wa Hafiz ufunguliwe leo. Ninafungua hiyo sura. Ninafungua huo uso. Yaani sielewage vitambaa wako mnaweka wapi? Tena mjogi vina ngazi gani? Wewe mwanaume uko hapo. Uelewi pa kufunika ni wapi? Hafiz, nafungua macho yako kuanzia leo. Achia macho yake. Achia macho yake. Toka, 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 toka. Ule uchawi alitupio auondoa leo kichwani. Na yale majini yaliyokalia kufunika sura ya huyu kijana, amekuwa ni mtu wa kuchukiwa na kukataliwa. Amekuwa ni mtu wa visasi.
Na visirani ndani yake. Leo haya, fungua uso wake haraka. Fungua uso wake. Fungua uso wake. Moja, fungua uso wake. Mbili, fungua uso wake. Tatu, fungua uso wake. Simama katikati yake. Haya, achia uso wake. Fungua sura yake. Ninaona uso unaofunguliwa. Ninaona sura inayofunguliwa. Kile ulivalishwa maisha kinaondoka haraka. Kinaondoka haraka. Yule nyoka aliyevalishwa kwenye uso wako leo namuondoa. Toka. Nenda. Kimbia, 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 kimbia. Agano lenu limeisha kuanzia leo na halitafanya kazi tena. Fire in the name of Jesus. Afizi, simama juu. Pigie Yesu makofi. Sogea. Huyu alifunika kibali cha uso, yaani hata angefanya nini asingefanya chochote. Na sijui anafanya kazi gani. Chuo gani? Yaani amaliza form 6. Kamaliza form 4. Anaenda chuo. Sasa kwa madudu haya kweli mnafikiri angetoboa? Sogea. Wengine wanaovuta bangi huko mtaani msiwalaumu. Sawa. Sasa kama mtu anapiga vyombo vya milioni 3 4 unafikiri kwa ni yeye? Ah, mambo sio kulaumu mtu. There are the spiritual nini vita vya kiroho. Nafungua uso wako kuanzia leo. Niangalie mimi. Fanya hivi kichwa. Unasikia nini kichwa? Kilikuwa kinauma kwa muda gani? Siku nyingi sana. Yesu amekuponya.
Amina.
Nenda ukachanue mwanangu. Ya mwambie mwenzio Mungu ni nani kwako? Mfanye kuwa ndo mtawala wako. Yeye ndo baba, sawa? Mwanangu Sara, naamini Jumapili mambo yalikuwa safi. Na hata leo nakuachilia neema sababu.